بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darasa iliyopita tulimalizia kueleza mkutano wa hatari ambao Makuraish walikutana wakajumuika kwa kauli ya kuwa ni wamuue na kummaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, na khita ya Abu Jahl Amr ibn Hisham ilikuwa ni wachague katika kila kabila katika wale waliokuwa katika mkutano huo kijana awe atapewa upanga mkali, kisha kwa pamoja wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam, damu yake itawanyike kwa makabila yote, na bila shaka Banu Hashim hawatakuwa na cha kufanya isipokuwa ni kukubali kulipwa fidia, sababu hawataweza kusimama kupigana na makabila yote ya Waarabu. Leo insha Allah taala tukiwa tumefikia darasa ya 42, Hijratul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. قال صاحب خلاصة نور اليقين: توجه الرسول إلى أبي بكر وأعلمه بأمر الله له، فسأله أبو بكر الصحبة فقال نعم. Mtume صلى الله عليه وسلم akaelekea kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu, akamjulisha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumwamrisha yeye kugura kutoka Makka kwenda Madina. Abu Bakar radhiyallahu anhu akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kusuhubiana na yeye katika safari yake hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali ombi hilo. Thumma hayya rahilatayn li safarihima wa'atayahuma lidalilin mahir, wakaandaa vipando viwili Abu Bakar, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakampa dalil yule ambaye atakayewaongoza njia kuelekea Madina, kwa sababu njia ambayo wataifuata sio njia iliyozoeleka ya watu kutoka Makka kuelekea Madina. Kwa hivyo kukahitajika khirit ambaye ni mtaalamu wa kujua njia atakayewaelekeza katika njia kama ile. Wa amarahu an yajia bihima ba'da thalath layalin ila ghari Thawr, kisha wakaahidiana na yeye kuwa baada ya siku tatu aje katika pango la Thawr, watakutana pale, safari ianze. ففي الليلة التي عزم فيها على الخروج من بيته التف شبان قريش حول داره. Katika ule usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameazimia kugura Makka, walizunguka nyumba yake vijana wa Kiquraish, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidakhilihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo ndani. Falamma jaa waqtu al-khuruj Amara ar-rasul ibn ammihi Ali bin-nawm ala firashihi. Ulipofika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka nyumbani kwake, akamwamrisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alale katika sehemu yake aliyokuwa akilala, lialla yashuka ahadun fi wujudihi bibaitihi, ili asije akashuku yoyote kuwa yupo au hayupo Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani, sababu walikuwa wakimchungulia, bali tataja walikuwa wakimtupia vijiwe Mtume sallam ili amke atoke. Na Mtume sallam alikuwa akiguswa kuna sauti kama mtu anayeumia. Alivolala Ali wakitupa na yeye watupa, wakitupa kile kijiwe na yeye waregesha, mpaka mwisho alimwambia sisi tulijua wewe si yeye. Maanake yule alikuwa haregeshi, huyu wa pili huyu alikuwa akitupiwa kijiwe hakubali, na yeye warudisha. Sasa akalala ile sehemu. Hao wajua Mtume sallam yupo pale. Kalala sehemu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb. Wa amarahu an yarudda amanat an-nas ila ahliha. Kamwamrisha Ali zile amana za watu zilizobakia awafikishie wenyewe. Sababu watu walikuwa wakimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimwekea amana zao, na akiwaekea siku wazitaka wazipata kamili. Thumma kharaja ala a'daihi, kisha akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faalqa Allahu an-nawma alayhim, Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea usingizi wale vijana wote wakalala. Ama riwaya ya kuwa alisoma waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, fa hiya ghair thabita. Na hapa ndio utaona riwaya hizi ambazo hazikuthubutu huwa zawadanganya watu. Kama jamaa akiona polisi ajile waja'alna min baini yadi, utakula makofi wewe. Hiyo aya haisomwi eti ya kuzibaziba. Jamaa eti akiona polisi asoma hii aya, kisha akipita batuni ona bana hakuniona. Haiko huko. Almuhimu walilala wale vijana waliletwa usingizi wakalala kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye akitaka jambo aliambia kun fayakun subhanahu wa ta'ala. Akitakacho yeye Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa tu, hata mimi na wewe tukikataa. Na wewe unachokitaka hakitakuwa mpaka atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Hakuna nafsi yaweza kufariki isipokuwa kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, kitaban muajjala. Wala mtu asikutishie bwana, wewe nitakumaliza, siku yako ikifika utakwenda. Wala si lazima uende kwa njia kubwa, waweza kudungika na mwiba ukaenda nao, mwiba mdogo tu ndio ikawa sababu ukaenda. Taaddadat alasbabu walmautu wahid, sababu ni nyingi, kuna njia nyingi za kufa, lakini yote itwa nini? Yote itwa mauti. Kuna mwingine aliyekufa na kensa, kuna mwingine alikufa na malaria, kuna mwingine alala bas خلاص, sakta qalbia, ashafariki. Sababu ni nyingi, lakini yote itwa nini? Mauti. Siku ikifika mtu ataondoka. Na hili ni lazima kila Muislamu alifahamu. Na mara nyingi utakuta ukimwambia mtu bana fulani kafariki, akuuliza alikuwa na nini, ama hamjaulizwa hiyo. Huwa mara nyingi ile swali laulizwa. Kwa nini wajua uliza? Sababu ataka kujipima, mimi kwani niko kama yeye? Ankufa na nini? Ankufa bana na ugonjwa wa kansa. Mimi sina kansa, bado niko. Mimi bado niko. Amekufa na nini? Ankufa kwenye jambo kadha, kisha iwajipima yeye sasa, kama mimi sina, bimaana nitaishi zaidi kuliko yule, sio? Hivi ndivyo watu wanaofanya. Almuhim, hawa wamepanga kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea usingizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita baina yao.
Falam yaruddahu ahadun, hakuna hata mtu mmoja aliyesimama akasema kitu. Thumma taqabala ma'a Abi Bakr wasara hatta wasala ghar Thawr wakhtaba fihi. Kisha Mtume sallam akakutana na Abu Bakr radhiyallahu anhu, wakaenda mpaka katika mlima wa Thawr ambao pale kulikuwa na pango linalojulikana kama Ghar Thawr, wakakaa na kujificha pale Mtume sallam na Abu Bakr radhiyallahu anhu arda. Hiyo ni kwa kifupi yale yaliyojiri katika siku hiyo. Tukieleza kwa kirefu yale yaliyotokea katika siku kama hiyo, Maqureish walipokuwa washapanga tayari kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, nazala ilayhi Jibril biwahyi rabbih tabaraka wa taala. Sote twajua kuwa na tulizungumzia kuwa masahaba wote waliondoka kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pengine tuweza kusema katika hikma ni kuwa lau kama angeliondoka mwanzo Mtume sallallahu alayhi wasallam, haifanani na kiongozi ambaye mwanzo huwawacha wafuasi wake wakawa wako salama, kisha ndiyo yeye akaja baada yao. Na Mtume sallam alikuwa ni kiongozi wa kisawasawa, kabaki Waislamu wote wakafanya hijra takriban, hakukubakia isipokuwa yule ambaye amezuiliwa na watu wake hana njia, lakini wote ambao walipata njia waliondoka wakamtangulia Mtume sallam. Na Abu Bakar radhiallahu anhu tulitaja kuwa kila wakati alikuwa akitaka kuondoka Mtume sallam amzuia, amwambia subiri, huenda nikateremshiwa amri, kwa sababu alikuwa atakusuhubiana na yeye katika safari kama ile tukufu. Jibril akashuka na wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu bimuamarati Quraish, akamweleza mipango yote walioketi wakayapanga Makuraish, kuwa tayari washapanga na leo watakuja wataka kukumaliza. Wa anna Allah qad adhina lahu fil khuruj, Allah ashakupa idhni sahi toka. وحدد له وقت الهجرة قائلا لا تبت هذه الليلة على فراشك الذي كنت تبيت عليه. Jibril akamwambia Mtume sallama, leo usilale pale ambapo kawaida wewe hulala, ondoka leo leo usiku. وذهب النبي صلى الله عليه وسلم في الهاجرة إلى أبي بكر رضي الله عنه. Mtume صلى الله عليه وسلم akaenda katika wakati wa dhuhuri ambapo jua huwa ni kali sana, haswa katika mji wa Makka. Katika nyakati kama hizi wengi katika watu huenda kulala qailula kwa sababu ya jua kali, hujipumzisha, na huwa mara nyingi hakuna harakati, na ndio kaitwa alhajira, ni kama watu wagura yale makazi yao katika wakati huu. Mtume sallam akatumia fursa hii ya kuwa kumetulia, akaenda kwa Abu Bakar radhiallahu anhu ili kumweleza mpango wa wao kuondoka. Qalat Aisha radhiallahu anha, bainama nahnu julusun fi baiti Abi Bakr radhiallahu anhu fi nahri adh-dhahirati, qala qailun li Abi Bakr, hadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mutaqanni'an fi sa'atin lam yakun ya'tina fiha. Aisha radhiallahu anha sema tulikuwa tumekaa ndani ya nyumba ya Abu Bakar radhiallahu anhu ambaye ni babake, katika wakati ambapo jua lilikuwa kati, jua kali. Mara akapewa habari Abu Bakar kuwatizama, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja akiwa amejifunika uso, yani asijulikane, katika wakati ambao hatukuzoea yeye kuja. Faqala Abu Bakr, fida'un lahu abi wa ummi, wallahi ma jaa bihi fi hadhihi saa illa amr, niko tayari kujitolea baba yangu na mama yangu kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno alikuwa akisema kuonyesha mahaba yao juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja katika wakati huu isipokuwa kuna jambo si kawaida. Qalat fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasta'dhana faadhina lahu. Mtume sallam akaja Akaomba ruhusa ya kuingia nyumbani, akaingia. Fadakhala faqala an-nabiy sallam akhrij man indak, kuna habari za siri, tafadhali waondoe wote waliokuwa hapa ndani. Faqala Abu Bakr innama hum ahluka. So Mtume sallam alikuwa tayari ashamuoa Aisha radhiallahu anha, pamoja na kuwa unyumba ni Madina, lakini tayari alikuwa aqdi ishapita. Akamwambia hao wote ni watu wako wa nyumbani, wala usiwe na wasiwasi, endelea. Qala innama hum ahluka bi abi anta ya Rasul Allah. Qala fa inni qad udhina li fi al-khuruj, tayari nimepewa idhni na Allah subhanahu wa ta'ala nitoke. Faqala Abu Bakr as-suhbatu bi abi anta ya Rasul Allah, naomba nisuhubiane na wewe katika hii safari ya Rasul Allah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na'am. Na ndiyo lengo la Mtume sallam kumzuia Abu Bakar radhiallahu anhu siku zote ni kuwa akitarajia ataondoka pamoja na yeye. Kwa hivyo wakapanga mpango wao wa kugura Makka, na wakaagana kuwa usiku ule ndio watatoka waelekee katika njia yao kuelekea Madina. Amma akabir mujrimi Quraish فقضوا نهارهم في الإعداد لتنفيذ الخطة المرسومة التي أبرمها أصحاب دار الندوة صباحا. Ama Makuraish walikuwa mipango yao tayari iko katika ile njia wanaoitaka, sababu mkutano ulikuwa ni wa asubuhi, waliambiana yale waliambiana asubuhi, kushachaguliwa vijana, washawekwa tayari, wasubiri na wao wafanye yale waliyoyapanga. Waqad makaru makrahum wa 'inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Wamepanga na Allah subhanahu wa ta'ala aijua mipango yao yote. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, yani mipango waliokuwa wakiyapanga hawa watu ya ajabu sana Makuraishi, lazima wamuondoe Mtume sallam katika uhai. Hii ndio ilikuwa plan, na Allah subhanahu wa ta'ala yote yajua. Wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Utampangia vitimbi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yuwafahamu yote mnayoyafanya. Almuhim, wako tayari, washachagua wale vijana. Wakhtira lidhalika 11 raisan min haula al-akabir, wakachaguana watu 11 ndio viongozi katika wale waliopanga hii plani. Namba 1 Abu Jahal, Abu Jahal ibn Hisham. Ili jinga huwa katika mambo ya shari yote yeye alikuwa wa kwanza bana. Yani huyo ameamua maisha yake kujitolea kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Abu Jahal alikuwa kwanza, Al-Hakam ibn al-As, Uqba ibn Abi Mu'ayth, An-Nadhr ibn al-Harith, Umayyah ibn Khalaf, Za'mah ibn al-Aswad, Tu'aymah ibn Adi, Abu Lahab. Na kushangaza Abu Lahab pia yuko kwenye listi, ambaye ni ammi yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa na chuki mbaya sana dhidi ya mtoto wa ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ubay ibn Khalaf, Nabih ibn al-Hajjaj wa akhuhu Munabbih ibn al-Hajjaj. Qala Ibn Ishaq: فلما كانت عتمة الليل اجتمعوا على بابه يرصدونه متى قام فيثبون عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila usiku ikifika wakati wa sahar, akitoka nyumbani kwake akienda kwenye Al-Kaaba akifanya ibada kila usiku akiswali. Kwa hivyo wao walikuwa wajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tukimuongoja itafika wakati atafanya nini? Atatoka kama kawaida yake, maana hajui kile tulichompangia. Hajui tulichompangia, atatoka. Akitoka sisi ule wakati ndio tutafanya nini? Tutammaliza. Watu wakiamka asubuhi wakuta lile jambo lishafanywa. Nani amfanya? Mob justice. Sio? Ndio khita ya nani? Ya Abu Jahal. Kuwa hajulikani nani aliyefanya, ni watu wote wameungana kufanya lile jambo. Kwa hivyo sasa nani tumsimamishie hadi? Nani tutamfuata kwa ajili ya damu ya ndugu yetu? Ni makabila yote ya Waarabu. Hakuna njia isipokuwa kutanazal.
Hakuna vita bana, chukueni ngamia 100 huyu tushammaliza kuisha. Wako pale wamsubiri Mtume sallam. وكانوا على ثقة ويقين جازم من نجاح هذه المؤامرة الدنيئة. Na wao walikuwa na uhakika, hawana shaka kuwa leo sisi tutammaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili lilikuwa la watosheleza wao kujua huyu ni mtume, sababu haya mambo waiyapanga yote vipi, alafu huyu aje ayangamue na kuyafahamu, kisha moja lisifanyike katika yale waliyopanga. La kumshika hawakumshika, la kumuua hawakumuua, la wakumpata. Hata waqafa Abu Jahl waqfata al-khuyala. Abu Jahl alikuja pale akasimama kwa kibri, na alikuwa na kibri huyu bwana. Waqala mukhatiban li ashabihi, awaambia watu wake kwa sukhriya na istihza, inna Muhammadan yaz'umu annakum in taba'tumuhu ala amrihi kuntum mulukul arab wal ajam. Muhammad eti awaambia nyinyi mkimfuata atawafanya muwe wafalme viongozi wa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Thumma bu'ithtum min ba'di mautikum, kisha mtafufuliwa baada ya kufa. Faju'ilat lakum jinan ka jinani al-Urdun, kisha mtaekewa na mabustani ya pepo kama ya Urdun. Wakati ule ilikuwa kuzuri kule, mtakuwa na mabustani ya pepo. Hivi ndio wanavyowaambia Muhammad. Wa in lam taf'alu kana lahu fikum dhabh, na ikiwa hamtafanya hivyo basi yeye atakuja kuwachinja nyinyi makufar Quraish. Thumma bu'ithtum min ba'di mautikum, kisha mtafufuliwa baada ya kufa. Thumma ju'ilat lakum narun tahtariquna fiha, kisha mtaekewa moto, mtakuwa mwachomeka ndani ya ule moto. Hii wafanya nini? Istihza. Huyu bwana awaambie hivyo, sio? Abu Jahal awaambia watu wake kwa istihza na sukhria. Ilikuwa miadi ya kutekeleza hili jambo ni baada ya nusu ya usiku, wakati anapotoka Mtume sallam kuenda kutekeleza ibada yake katika Al-Kaaba kama tulivyotaja. Fabatu mutayaqidhin yantadhirun, kakaa macho kabisa wasubiri ule wakati ufike. Walakin Allah ghalibun ala amrihi, nani aweza kushinda amri ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahu ghalibun ala amrihi walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Biyadihi malakutu as-samawati wal ard yaf'alu ma yasha wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Wallah subhanahu wa ta'ala akitakacho kitakuwa, hakuna yeyote anayeweza kuzuia. Faqad fa'ala ma khataba bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fima ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala alifanya kama alivyomueleza mtume wake sallallahu alayhi wasallam baadaye akiwa Madina, kamwambia wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk. Kumbuka walikupangia wale makafiri, imma wakutoe au wakufunge au wakuue au wakufukuze katika ardhi ya Makka. Wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amkumbusha mtume wake sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko wapi? Madina. ومع غاية استعداد قريش لتنفيذ خطتهم فقد فشلوا فشلا فاحشا. Pamoja na kuwa makuraish walikuwa tayari kabisa kutekeleza mpango wao, lakini ule mpango wao ulifeli kabisa, hakuna hata robo ya kile walichokipanga walikipata. ففي هذه الليلة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي بن أبي طالب نم على فراشي. Mtume sallam alimwambia Ali, njoo lala katika tandiko langu. طيب. وتسجى ببردي هذا الحضرمي الأخضر, akajifunika na kitambara kama burda Ya Kihadrami ya rangi ya kijani. Mtume sallam akamwamrisha watasajja biburdi hadha alhadrami alakhdar fanam fihi fa innahu lan yakhlus ilayka shay'un takrahu minhum, hautapata chochote cha kukudhuru wewe, lala hapa na kuahidi hakuna kitu kitakupata, wala usiwe na wasiwasi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala na kitambara hiki akijifunika nacho. Fakana Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu naiman ala firashi sallam wa makani. Kwa hivyo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akalala katika tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio wale mabwana wakawafanya nini? Tupa vijiwe, yani kama mbe amka wewe toka. Na wakati alikuwa kilala Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakitupa wasikia sauti tu, bila shaka ukipigwa na jiwe wewe ikikuumiza utafanya ai, sio? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulia tu pale. Ali ibn Abi Talib alivyokuwa yeye ndio amelala, wakawa wakitupa vile vijiwe na yeye wakiokota wakirudisha, kila wakitupa na yeye warudishia nje. Yaani kama kuambia tushajua mko nje, mtasubiri sana huko hatutoki. Ama bwana wakawa katika hali kama hivi. Wa kharaja Rasulullah sallam wakhtaraqa sufufahum, Mtume sallam huyo akatoka alayhi salatu wassalam. Wale mabwana wamepigwa na usingizi, hakuna yeyote hata mmoja aliyekuwa macho. Akawamwagia na mchanga juu ya vichwa vyao, kisha kaenda zake alayhi salatu wassalam. Akaenda paka kwa nyumba ya Abubakar radhiallahu anhu. Hapa kuna riwaya kuwa alimwambia Ali bin Abi Talib, Abu Bakar atakuja kwa siri, mwambie mimi tayari nishatangulia, tutakutana huko, yani Ghar Thawr. Na kuna riwaya kuwa Mtume sallam alimpitia Abu Bakar, wote wawili wakaondoka kwa pamoja. Wabaqiya alhasiruna yantadhiruna hulul sa'ati as-safar, wasubiri bana wale waliokuwa pale bado wankaa wamelala pale, wasubiri Mtume sallam atoke. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam walipotoka pamoja na Abu Bakar wakaelekea Jabal Thawr, na njia ya kuelekea Jabal Thawr ni Janub Makka, upande wa south au wasema kusini mwa Makka, na hiyo ni njia ya kuelekea Yaman, wala sio njia ya kuelekea Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hii khita alipanga kwa hikma ya hali ya juu sana, sababu alijua asubuhi habari zitafika kwa Makuraish kuwa yeye ameondoka na Abu Bakar, na njia watakayoifuata ni ya kuelekea wapi? Madina. Kwa hivyo sisi tukae siku tatu, wawache watafute we mpaka watachoka. Wakishachoka tutakwenda tena kwa njia isiyokuwa ile njia iliyozoeleka. Kwa hivyo hawawezi kivyovyote labda kumpata Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawawezi. Kabla ya kufikia kwa wakati wa wao kufanya kazi yao, ikadhihirika kuwa wamefeli katika ile plani walioipanga. Faqad jaahum rajulun mimman lam yakun ma'ahum, kuna bwana mmoja alikuwa yuko mbali, hayuko na wao, hayuko katika wale walioteuliwa kufanya ile kazi, na aliwaona wao wakilala, alimuona Mtume sallam akitoka, yuamwona yeye anketi waangalia hao wao walala, mwagiwa mtanga hao, yeye waangalia tu kwa mbali. Akaja paka pale, faqala ma tantadhirun, nyinyi mwasubiri nini hapa? Qalu Muhammadan, tumsubiri Muhammadan. Qala khibtum wa khasirtum, mmeambulia patupu nyinyi, mmekhasirika, kuna chochote. Qad wallahi marra bikum, namuona mia wapita hapa kenda zake. Wadharra ala ruusikum at-turab, na uwamwagia na mtanga juu ya kichwa, hata mmoja hakuamka. Huyo akaenda zake. Qalu wallahi ma absarnahu, wallahi sisi hatukumuona akipita. Waqamu yanfuduna at-turaba an ruusihim, wakasimama huku wajikukuta mchanga kwenye kichwa chao. Lakini wakaenda wakamkuta nani? Ali bin Abi Talib yupo ndani. Faqalu wallahi inna hadha la Muhammadun naimun, Huyu Muhammad amelala bado. Yule bwana atuambia shatoka, si huyu hapa. Na burda aliyoivaa kitambara kile ni cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falam yabrahu kadhalika hatta asbahu, wakabaki wakabaki mpaka asubuhi ikapambauka, bwana yuko pale pale. Waqama Ali an alfirash, Ali akaamka kutoka katika tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasaluhu an Rasulillahi sallam, akamuuliza kuhusu Mtume, qala la ilma li bihi, hata sijui sasa hivi anaelekea wapi, sijui mimi, sijui Mtume sallam antoka, sijui hata sijamuona mimi, alitoka sijui ankwenda wapi. Na kuna riwaya kuwa walimshika Ali bin Abi Talib wakajaribu kumwadhibu ili atamke Mtume sallam kwenda wapi, lakini wakaambulia patupu, hakuna habari yoyote walioipata. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna hii akatoka pamoja na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akiwa yuelekea shamalan, upande wa south ya Makka, njia ya kuelekea Yaman, ambayo ni kinyume na njia ya kuelekea wapi? Madina. Ni kama kwa mfano useme uenda Lamu, sio? Kisha uvuke feri uende hivi, alafu huku unaaga uenda Lamu, kisha wewe umvuka feri waelekea South Coast hivi, kisha wewe wasema mimi nenda Lamu. Kweli huyu mtu ambaye hajui akitaka kukutafuta wewe elekea Lamu atakwenda vipi? Atafuata njia ya Lamu, sio? Kumbe mtu yuko huko, kisha sijui kama atazunguka na wapi arejee Lamu, shauri yake, lakini njia aliyoitumia sio ile ambayo yatumika kama kawaida. Yudadduhu tamaman, njia ambayo ni kinyume kabisa na njia ya kuelekea wapi? Madina. Tayib, akaenda wanavyotaja wanaovyoni maili 5 kutoka Makka, hatta balagha ila jabalin yu'rafu bijabali Thawr, kaenda kwa jabali linalojulikana kama Jabal Thawr. Wa hadha jabalun shamikhun wa'ru at-tariq, ni jabali ukiliona mpaka leo liko Jabal Thawr, ni jabali ukiliona kubwa sana na ni ngumu kulipanda lile jabali, na lina mawe mingi. Fahafiyat qadama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vikakatika, akawa hana viatu na yuwapanda kwenye jabali limejaa mawe. Waqila bal kana yamshi fi at-tariq ala atraf qadamayhi kay yukhfi atharuhu fahafiyat qadamahu. Na yasemekana alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitembea kwa vidole vyake, yani ili asionekane zile nyayo zake. Siku hizi katika miji hii mtu yatembea ajulikani lami na nini, lakini wakati ule kuna watu wakiangalia chini hivi yuwajua hapa nani amepita, atakwambia hapa amepita mtu fulani. Na hili lipo katika baadhi ya nchi kama Yaman. Mimi nimeiona Hadramaut, mtu ampita yule bwana anambia hapa ampita mtu fulani, yuko nyumba fulani, na akafata zile nyao na naam, yule yule mtu. Wajuaje? Ni vile wanavyoishi wao, waishi katika hali kama ile, wafahamu. Na kwao ni jangwa, ukikanyaga alama ya mguu wako yaonekana. Kwa hivyo Mtume sallam akawa yuwatembea, wasema on toes, ili isijulikane zile nyayo zake na kule alikoelekea. Na jamaa walikuwa wajua kusoma, na tutakuja kuona kuwa walikuja mpaka kwenye pango kama ilivyotajwa katika suratu At-Tauba. Almuhim, walipofika katika lile jabali ikawa ni ugumu kwa Mtume sallama kulipanda akiwa hana nini, viatu. Faqad hamalahu Abu Bakr hina balagha ila aljabal, Abu Bakr as-Siddiq akambeba Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofika katika lile jabali kumpandisha juu, sababu hana viatu na hawezi kutembea bila viatu katika mawe. Hapanda nini jabali, huku amembeba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wakapanda mpaka wakafika katika lile pango ambalo linajulikana katika tarikh Ghar Thawr, na jabal lenyewe pia laitwa Jabal Thawr, Lile pango pia likajulikana kama pango la Thaur. Insha Allah taala katika darsa itakayokuja tutazungumzia akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pamoja na Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu ndani ya lile pango, na mipango mipya iliyopangwa na Makuraish katika kumnasa na kumtafuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hayo tutakuja kuyazungumzia katika darasa ya kesho biidhnillah taala. Wallahu taala a'lam.